Kufa moyo. Kuna watu wanakufa moyo sababu waligojea kitu ifanyike leo, lakini haikufanyika leo, moyo ikavunjika. Lakini siku ya leo na kutoka Sunday tunakumbushwa si wakati wetu wa kuvunjika moyo. Tunapaswa kukaa gangari, watu ambao hawapotezi imani, watu ambao hawapungukiwi na kitu chochote. Unajua Biblia inatuambia hivi ya kwamba kwa mtu yeyote ambaye atakayeomba, utakapoomba, alafu inasema na ukuwe hauna shaka katika moyo wako, kile ulichokiomba utakiona. Praise God. Niulize mtu, kwa nini unakuwaga na shaka saa nyingine? Unaomba kitu na bado uko na shaka. Hujamuuliza, muulize why do you have doubts? Wengine wako shule wanaomba, Mungu naomba kupita mtihani na Mungu mimi naomba kupata grade mzuri, lakini ukienda kurevise unasema na hii kitu nayo ni ngumu, hii sioni kama nitapita. Sasa why are you having doubt? You should not doubt. Ukisema hii mtihani iwe ngumu iwe rahisi, hii lazima nitaipita, na Mungu unisaidie nifanye juhudi zote nipite huu mtihani. You are not supposed to doubt what you have prayed. Hallelujah. Unapaswa kukaa hapo, ukatalie hapo. Hata watu wakisema ni ngumu, we unajibu kwa moyo ni rahisi. Unajua vile watu wanadiscussianga exam wakitoka kwa class. Hii, umesikia hiyo mahesabu aje? Kwanza mathematics sijui section what, namba fulani nimeona tudhumuni, yani nimefungua hivi nikaona dim dim, sijaona kitu. Lakini kwa sababu wewe ulikuwa umeomba na ulikuwa umeomba kupita, hauwezi kubaliana na hao watu. Utasema hata kama wewe uliona huto tu dim dim, utasema kwa moyo, hiyo lazima nitaipita. Praise God. Hiyo lazima, sababu ulishaomba na hauna shaka. Hivyo tunaamua kugojea Mungu. Praise God. Unagojea Mungu bila shaka. By the way, wacha niwapee testimony siku moja. Watu wanasemanga mtu hawezi wekewa right na mwalimu kitu ambao sio right. Mimi kuna siku nilienda nikafanya mtihani, nikaweka answer wrong, lakini kwa sababu nilikuwa lazima nipite, mwalimu alienda na akaniwekea right. Wakati alitupatia result, niliangalia result zangu hivi nikasema, mwalimu, hata wewe haukukuwa serious. Hii answer iko wrong, lakini imewekwa right. Nikajua ni mtu ambaye ameamua lazima apite mtihani. Haleluya. Inasababisha kila kitu lazima iunganike kwa sababu mtu huyu hana shaka. Ameomba na ameamini katika moyo wake. Mwingine anaomba kazi, alafu anaomba kazi, alafu anaanza kusema, "Hii, lakini unajua Kenya hakuna kazi." Sasa ulikuwa unaomba ya nini? Si ungeacha kuomba kama Kenya hakuna kazi? Wale wengine wanaweza kosa kazi, lakini mtu ameomba na ameamini, kazi yake inaweza toka mpaka Ulaya impate hapa, sababu hana shaka, amegojea Mungu katika kuamini. Praise God. Niguzie mtu mwambie, gojea kwa kuamini. Kuachilia nguvu zilizo ndani yetu, kuachilia nguvu zilizo ndani yetu. Do you know, hakuna mtu ambaye naongea ananisikia saa hii ambaye ndani yake hajabeba uzito mwingi wa kufanya mambo hata yasiyowezekana katika dunia hii. Sasa kuna mtu anajiniuliza, sasa pastor, unasema niko na nguvu na vyenye hakuna kitu mzuri naonanga kwangu, hakuna kitu hata natarajia kizuri kwangu. The way you feel ya kwamba hauna nguvu, hauna uwezo, hauna kitu kizuri, I have come to tell you, you have a great potential. Unleashing your potential, yani kuachilia nguvu zilizo ndani yako. Na nasema hivi ya kwamba kila mtu ako na potential. Potential ni nguvu ambazo ziko ndani ya mtu ambazo hazijafanya kazi. Potential ni nguvu zilizo ndani ya mtu ambazo hazijafanya kazi bado. Ile imefanya kazi hiyo hatuiti potential. That is your strength. That is the power that you have. But potential is the power that it has not been put into work. Yani imekaa tu nde. Na hii ndiyo milk Kuliko ile inafanya kazi. You have great power in you that kile ambacho saa hii unaona kama ni nguvu unafanya, it is almost 0%. 100% bado iko ndani yako. Kile ambacho unaweza fanya kiko ndani yako ambacho hakijatoka bado. Unajua, baada ya utafiti kulisemekana kwa dunia mzima mahali kuna utajiri mwingi sana ni kwa makaburi. Ni wapi? Kwa makaburi. Unajua ni kwa nini? Sasa kuna mtu ananiuliza sasa, kwa makaburi na ni mifupa, mavitu hata haziko. Sasa kuna nguvu aje hapo? Katika makaburi kuna watu walizikwa kama hii kitu tunazungumzia leo haijaifanya kazi. Yaani walikuwa na potential, uwezo wa kufanya mambo ambao haikufanyika na wakazikwa, hiyo nguvu ikiwa bado iko ndani yao. Sasa katika makaburi siku ya leo ukaenda ufungue, utakuta vitabu ambao hazikuandikwa na watu waliokufa wakiwa wakisema sema ya kwamba mimi siwezi andika kitu sababu hata sijui kuandika. And they died. Kuna manyumba ambazo zilikuwa zijengwe, lakini wale walikuwa wazijenge walikufa kama hawajazijenga, sababu ya kujidharau na kujiona ya kwamba hawawezi. So katika makaburi kumejaa utajiri mwingi. We refuse to die with our We must leave a mark in this planet. Lazima kujulikane kuna mtu alikuwa anaitwa Mose, aliishi katika dunia hii miaka fulani katika dunia. Praise God. Sisi zote sisi tunajua Plato. Plato tunajua Plato alitutengenezea nini? Akina Plato ndio walituletea mahesabu, na tunasoma mahesabu ambao walikaa chini wakatengeneza. Sasa hii tunaisoma. Sasa hauwezi enda shule ukose kujua hawa watu. Kwa nini sisi watu wasiende shule na wasome kitu ambacho sisi tumegundua? Si kuna uwezekano? Sasa kuna mtu anasema ati haiwezekani. Nani anasema haiwezekani? Ametoka wapi na aliletwa na nani? Kwa sababu sisi tunajua Biblia inatuambia vizuri katika kitabu cha I can do Philippians 4:13. I can do all things through Christ who gives me strength. Kwa hii maisha hata kama utakosa kitu ingine ya kushika na kuishi nayo, usiwahi sahau haya maandiko. Philippians 4:13. It is the verse that reminds us about the potential that we have in God, that we can do all things. Niulize jirani, ni nini ambao unaona kwa maisha ambao haiko katika all things? Haujamuuliza? Hebu muulize vizuri. Ni nini katika maisha haiko kwa all things? So muulize, can you do job? Wewe. Muulize, can you sing? Muulize, can you play the keyboard? Unajua leo nimefurahi sababu nimeona vijana ambao wanajua hii maandiko. Wanasema I can do all things. I can sing for God. And they sang and they have sung for our God. We have the potential in us to do everything. And through the word of God, understanding the potential that I have, oh, I can do all things. Ni nini hiyo ambao hauwezi fanya katika dunia hii? Niulizie, hauwezi andika kitabu watu wasome? Naomba Mungu atujalie neema tunapokutana siku ingine, mtu awe amekuja na kitu mpya ambao haijaionekana na haijakuwa na mtu. Biblia inatuambia vizuri, zile vitu Mungu ametuandalia, zile vitu Mungu ametupangia, hazijaionekana, hazijawahi sikika, hazijawahi ingia katika mawazo na mafikira ya mtu. Praise God. This is the potential that we have in God. And everybody in this house, including me and you, has this potential. Hallelujah. Tingiza Kidogo mwambie wewe umebeba Bwana. Umebeba. Hallelujah. We have that great potential in us. We can be anything. Call it. You can be. We are not limited. Praise God. We are not. Haijalishi mtu amesoma akafika wapi. That is not a limitation. Tingiza mtu mgonge. Mwambie haijalishi masomo yako wewe. Believe in God. Trust in God. Praise Jesus. Biblia inatuambia let every man be a liar, but God remain true. So kile Mungu amesema, hiyo ndio ukweli. Haijalishi watu wanasema nini, watu wanatuona vipi. God must remain true. Na akisema I can do all things, that is what he means. Praise God. Akisema anaweza fanya kila kitu, hivyo ndivyo amemaanisha. Wangapi leo wataondoa vikwazo walizojiwekea ya kwamba mimi kwetu hakuna mtu amefika, mimi sijui sijafanya, ati sasa siwezi fanyika, siwezi enda, ati kwa sababu ya vile nilivyo na mahali niko. Those should not limit us. We are limitless. Praise the Lord. Kwa hivyo next time nataka kuona watu ambao wanasema hata naweza enda studio, hata mimi nirekodi nyimbo zangu, watu waziimbage. Watu waje tukiimba hapa hapa za akina Diamond na akina nani. Haleluya. Na wengine wameimba wakaimba mpaka na adui na shetani badala ya kuimba na God. Na bado wakiweka muziki yao tunatingiza kichwa. Hawezi tingiza sababu yetu. We are able. We can make it. Hallelujah. You know, I want a kind of a people ambao ni vijana ambao watasema sisomi niajiriwe, nasoma niajiri wengine. Gonga mtu mwambie wewe tunahitaji utengeneze kazi. Si uende ukatengenezewe kazi wewe. Tengenezea wengine kazi. Imagine hawa watu tunaenda kuuliza kazi kwao. Hiyo ni akili yao, wamekaa chini wakasema wacha tutengeneze kiti. Alafu akasema tunataka viti nyingi, tutafute vijana wa vibarua wakuje chuma, wengine wakuje washone hizi vitambaa. Na ni akili ya mtu. Sisi tuko na akili mingi kuliko wao. Tingiza mtu ambie uko na akili mingi kuliko kila mtu. Praise God. We just need to believe in ourselves. In God. Yaani ukikaa hivi unaambia Mungu, mimi najua vile maandiko ilisema Wafilipi 4 mstari wa 13 ya kwamba ninaweza kufanya kila kitu. Sasa hakuna kitu siwezi fanya. Mungu, weka kila kitu ndani yangu. Put everything in me. I want to do all things in you. Praise God. Na ukiulizwa na mtu kama unaweza fanya kitu, usiwahi sema hapana. Mwambie ndio. Yo? Mwambie haujasikia. Usiwahi jibu siwezi. Yeah? Si? Siwezi. Haipaswi kuwa katika lips zetu, because we can do all